Alexander TV for professional update.
Hilo ambayo naweza kusema kwamba ameniachia nini kama changamoto. Wewe unajua mtoto kutoka kwa mama
Tuendelee. Nyaru First Road, kama ndio First Road. So resto ya nani? Tuna sherehe hiyo ya Nyaru First Road na sherehe hiyo itafanyika tarehe 31. Mungu aijalie wema sherehe hiyo. Na mama kama mama, unasemaje kuhusiana sherehe hii? Na mpenzi wa Alexander TV, mimi naitwa ANDREW FRIENDBOY. Tupo kupiga story moja mbili tatu na mama mzazi. Kuhusiana story ya kuhusiana safari ya Alexander TV. Mimi nilikuwa tafuta kazi muda mrefu ya kuhoji hapa kwa Alexander TV, lakini nilikuwa bado sijapata, lakini nimepata kazi leo, nimeanza kuhoji leo. Sasa nataka niulize swali moja mbili tatu kuhusiana na safari ya Alexander TV. Mimi naitwa Friend Boy Maye Ngwama Mtima. Napata nafasi ya kufanya interview moja mbili tatu na mama mzazi hapa kuhusiana safari ya rafiki yangu au mpendo wangu au jina la mwanangu la pangilio linaopangiliwa Alexander TV. Mimi nataka nijue story, nataka nijue safari nani kuhusiana nani story moja mbili tatu ya safari ya Alexander TV alivyoondoka mpaka akafika. Na nilikuwa natafuta kazi muda mrefu hapa ya kuhoji. Kibahati nzuri nimepata kazi leo, nimeanza kuhoji kuanzia leo. Kwa sasa mtege macho na masikio yenu. Mama, habari yako?
ni nzuri,
Naendeleaje?
salama.
Ningetaka nifahamu kuhusiana safari ya Alexander TV alivyopata neema ya kwenda nchi ya tatu mpaka akafika na anaishi maisha mazuri. Unaweza kuniambia nini kuhusiana na safari ya Alexander TV?
Ndio, asante kwa kunipa nafasi na gisi unavyouliza namna gani Alexander alipata nafasi ya kwenda Canada. Kweli Alexander, unajua hapa kambini kulikuja watu wa NCR ambao walifungua masomo yao ya Wiska. Hiyo masomo ikatafuta vijana fulani fulani wasomi, wale ambao wanajua kusoma na wale ambao wana bado hawajaoa. Basi Alexander kama Alexander akajiandikisha, akafanya mitihani, Mungu akasaidia akafaulu mtihani wake wa hiyo masomo ya Wiska. Basi alipofikia tu hatua ya kumaliza hiyo masomo, UNHCR kama UNHCR alifanya vipengele vyote vipasavyo kama mkimbizi. Alitoka hapa akafanya vipimo kila kitu, migration, akakubaliwa na wakaambiwa sisi tunawabeba kule Canada. Kule Canada mmebewa na migration kwa sababu maalumu, mtaenda kujua huko huko. Zaidi sana elimu waliongea neno elimu. Hatukuwabeba tunaenda kuwaua au nini, waliwachukua na kuwabeba Canada kuhusu elimu. Hiyo ndio fursa ambayo amepata Alexander. Alifanya mitihani kupitia watu wa Wiska na Mungu akasaidia akafaulu yote, na mpaka sasa hivi yuko Canada. Hiyo ndio jibu ya hiyo swali ambayo umeulizia hapo.
Na kwa sasa hivi tangu afike ana miezi mingapi tangu afikie na anaendeleaje na shughuli zake? Ana shughuli gani ambayo anaifanya yeye huko Canada tangu tuache shule, masomo, yani shule, elimu. Sasa kula hawezi kufuata tu elimu, lakini kuna shughuli zingine, kazi zingine za kufanya. Kwani mpaka tangu aondoke na mpaka afike hivi ana shughuli gani anazoshughulika nazo anazozifanya yeye zaidi sana?
Ndio kule nafikiri nilikuambia kama alitoka hapa Wale watu wa Wiska waliwaambia tumeenda na ninyi kule kufanya kusoma, yani elimu. Shughuli zaidi sana naifanya huko ni elimu tu, hakuna shughuli zingine. Hakuna shughuli zingine eti mwende kufanya kazi, mwende kufanya nini kama wengine wanavyofanya. Hapana, walienda
Yaani inamaanisha wazungu kwa gharama zote zile kulipia nyumba na shughuli zingine zote zile wazungu yani ndio wanazohusika nazo.
ndio.
Kwa maana Alexander kwa sasa hivi mpaka leo, wajua sisi kama sisi tunamkumbuka sana, tunampenda sana, tunamtaka sana. Sasa kwa kipindi cha Alexander kwenda, sisi tumebaki wapweke sana, na sisi tupo kama sawasawa na mtu aliyopoteza kitu cha muhimu sana ambacho ni kitu tuseme kwamba kuomba wanasemaga kufilisika. Tumefilisika sana, na tungeomba kwamba nijue kwamba tangu aondoke yeye kwa leo mpaka tangu aondoke kwa leo na mpaka siku zote, unafikiriaje kuhusiana yeye maisha yake? Samahani, yani sijui swali hebu tumaini. Kuanzia tangu aondoke yeye, tangu aondoke, wewe kama wewe unajifikiriaje kwa upande wako wewe, ni kitu gani kinachokupa wewe changamoto?
Ndio, nafikiri naweza nikakujibu swali ya mbele kidogo hii ambayo umeulizia. Alexander ana miezi mingapi? Uliuliza hiyo. Sikuwahi kukujibu, kaniuliza swali lingine. Alexander ana miezi 4 tangia atoke hapa, miezi 4. Hilo ambayo naweza kusema kwamba ameniachia nini kama changamoto. Wewe unajua mtoto kutoka kwa mama,
Tuendelee.
mtoto kama anaishi na mama akitoka, si wewe ulisema unabakia na upweke? Na mimi pia nabakia na upweke. Na huyo ni mtoto wangu ambaye alikuwa ananisaidia, nikimtuma fasi anaenda, hata nikipata magonjwa alikuwa na utayari wa kwenda kunitafutia dawa na meza mpaka napata afya njema. Wewe unaona hivyo sasa, lakini malengo yake siwezi kuyakataza. Malengo yake siwezi kuyakataza.
Mtoto ukiwa kidogo. Tuendelee mama.
Siwezi kukataza malengo yake. Hili ni lengo lake tangia utotoni ya masomo. Siwezi kukataza sababu alikuwa ananipenda sana, ndio niseme baba acha usiende huko, naweza nikabaki na upweke. Hapana. Hata Mungu akitujalia tutaweza kukutana huko huko. Tunaweza tukakutana naye.
Kwa sababu mimi kama upande wangu hapa nilipo na mimi nasubiri safari, lakini mimi kuna ndoto ambapo nilipoonyeshwa usingizini ya kwamba mimi kama mimi, kwani mimi nasubiri safari, kama sijapelekwa Marekani ninaye Kanada, na tunaweza kukutana naye na Mungu anijalie maisha mazuri, nikutane na rafiki yangu ambaye ni mpendwa anaitwa Alexander TV. Mimi kama mimi naweza kauliza swali moja, sitaki kuuliza swali. Na kuna naweza kuzungumza neno moja. Na Alexander tangu aondoke, kwa nini akwenda na hoa na kwa nini akwenda anapeleka mwanamke? Aja kwenda na kitu ambacho cha mkoba. Yeye ameondoka bila mkoba, yeye ameachaje kuoa?
Asante papa. Nakwambia hawa wanani watu wa Wiska, watu wa UNHCR tuseme, walikuwa na mkakati. Yeyote ambayo tayari ameshaoa aweze akaende huko Canada. Walikuwa wanatafuta vijana wale ambao wajaoa tena wana umri ndogo, sio miaka 40, miaka 30, hapana. Watu wa Wiska walikuwa na huu mkakati, na ndio maana uliona wengi walienda kupeleka ombi zao walifeli. Sababu ya kwanza walikuwa wameoa, wameisha zaa, wana miaka umri ya miaka 40 hapo walifeli. Lakini Alexander alikuwa mtoto miaka 22, na ndio maana alifaulu, na alikuwa bado hajaoa. Na sababu moja yake ya kutokuoa ni hiyo hiyo lengo yake kusema nikioa mapema sitapata maisha mazuri. Ni hilo tu.
Mimi namwombea Alexander TV. Oh ya tatoshinde maji. Masomo ta ele emu. Lakini maisha mangeni leo bobe na familia na uitwe baba, uitwe baba, uitwe baba tata. Kwa hiyo mimi naweza kuwa nazungumzia kibaya, tanisamea sana. Na huyo Banet nisikia Banet aliondokaga na yupo Marekani. Banet ameacha mwanamke wa ujauzito wa miezi 7. Kama mama mzazi wetu, mshauri wetu, unaweza kuniambiaje kuhusiana ujauzito wa mke wa Bennett?
Mke Bennett aliacha mke, sio kusema kwamba wameachana. Sio kama wameachana, watu wajue hilo. Bennett kama ameenda hawajaachana na mke wake. Na kusiwe mtu yeyote ambaye ataenda kumbuguza mke wa Bennett eti amebakia pale sasa anakuwa lemobe. No.
Beachua mchunga huyu shemeji wake bechu.
No.
Abe.
No.
Mungu yabo salama na utu.
Bennett alienda kwa sababu fomu yake ilitoka mapema. Na yeye mke wake atamfuata nyuma. Si unaona gisi Unisiare sasa hivi anabeba watu mputa mputa. Wanaandikwa, wanaojiwa moja kwa moja, wanaenda na mke wa Bennett atamkuta huko Marekani. Sio kusema amebakia pale eti Bennett amekataa mke wake au mke wa Bennett amekataa mume. No. Ataenda Marekani atamkuta mume wake, watakaa pamoja. Ni hilo. Na kama ana ujauzito Mungu atamsaidia, atajifungua na ataenda na mwanaye Marekani. Ni hicho tu.
Lolo siku nsolo tandoto kwamba ni rais wa Marekani na hapa Tanzania huyu Samia na rais wa Marekani, sijui anaitwa nani wa Marekani wa mpya. Wana mkataba Joe Biden, rais wa Marekani Joe Biden na rais Mama Samia wamefanya mkataba wa kupeleka watu wenye hawajaondoka, hawajawahi kutoka hata muhimu, lakini wametolewa haraka sana. Wamefanya mkataba huu, mkataba upo na utafanyika na ino ndoto yokutimia. Na wale watoke wale watoke, nimeonyeshwa usingizini na wale nimeota
Umeota. Hiyo umeota. Sio jambo umeota usingizini eti hao maraisi wamefanya mkataba.
wamefanya mkataba na walikuwepo na mkataba, niliishi ndoto Mama Samia na rais wa Marekani kwa tokeni ya njala, wale waliokosa nani fomu original wakapewa fake, lakini watabadilishwa na watapelekwa.
Ni ndoto. Ni ndoto yako.
Kwa hiyo ningeomba Mungu awajalie ile neno litimie, hilo lengo litimie.
Lenye umeota
Nimeonyeshwa usingizini na rais wenyewe walikuwa wanakutana, wapo wanaongea wawili, wa Afrika na wa Ulaya.
wote wawili.
Kwa hiyo mimi kama mimi ningeomba Mungu ajalie maisha mema hiyo ndoto. Watapelekwa wote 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 wote, hata sheta mia elfu wale watapelekwa wote. Na nafikiri mkataba ule wa Rais Obama ulikuwepo, ulikuwa nataka urudie, lakini sijui kama wanafanyaje. Na ningeomba Mungu aijalie safari za wale wanaoondoka na Mungu awaweke mikononi mwake. Asanteni na nashukuru sana. Kuhusiana Nyaru First Road, kama ndio First Road, so resto ya nani? Tuna sherehe hiyo ya Nyaru First Road, na sherehe hiyo itafanyika tarehe 31. Mungu aijalie wema sherehe hiyo. Na mama kama mama, unasemaje kuhusiana sherehe hii?
Hiyo sherehe, unajua mambo yenu hapa. Cha kwanza chenye naweza kusema kuhusu hii sherehe, nashukuru kwanza vijana kuandaa hiyo sherehe ya kukusanya vijana wote kwa pamoja, sababu siku kama mwisho wa mwaka kuzagazagaa imekatazwa, na kama wataenda kukaa fasi moja kusherekea fasi moja ni nzuri, haijawakosa. Lakini ningewaomba vijana hao wawe watulivu. Hii ni kambi ya serikali, tunaishi katika himaya ya serikali ya Tanzania. Ninawaomba tafadhali vijana wanaonisikia muwe watulivu.
Musiende huko kwenye hiyo sherehe kwa sababu ya kufanya vurugo. Mumeandaa hiyo sherehe sababu muwe kwa pamoja, musizagaezagae ovyo ovyo. Na mkiwa kwa pamoja muonyeshe upendo. Muonyeshe upendo. Kusiwe mtu wa kufanya vurugo sababu uaibishe fulani. No. Hapana hicho. Msherekee kwa amani jinsi mnavyoandaa mambo yenu ili yaishe kwa amani. Na mkimaliza kwa amani, najua itapendeza sana na itapendezesha kambi yetu pamoja na mashirika inayotuhudumia. Na pia nawaombea Mungu kila siku ili sherehe yenu ipite vizuri na mumalize kila kitu kwa usalama.
Naam, ndio mama mzazi wetu, mama wetu mzazi, tena mama mkuu wetu, mama Dekambi. Naomba kwamba niseme maneno ya mwisho kwamba hakuna kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Ningeomba kwamba kile kilicho na mwanzo hakikosi mwisho wake. Kwa swala la sherehe hiyo, hata na mimi nalipongeza, liende kwa uzuri, liende kwa amani. Na watu wengi wanasema kwamba wafanyakazi wengi wa Alexander TV wanaenda Ulaya, nchi ya tatu, wanaacha wadogo zao wanashikilia TV. Mama kama mama, unasemaje hilo swala? Na watu wengi wanasema kwamba TV haiwezi kushikiliwa na watoto, bali watu ambao wana mikombokolo, yani wana kitu ambacho cha kushikilia TV ndio wanaweza kuendesha TV. Mama kama mama, unasemaje hilo swala? Unagusiaje hilo swala?
Ndiyo, hiyo ni kweli. Wafanyakazi wengi wa Alexander TV wanaondoka wanaenda Marekani, wengine wanaenda Canada. Hiyo ni kweli. Na mimi naweza kusema kwamba wafanyakazi kwenda sio TV kuisha. Na hawa watoto, japo sio watoto, unaweza ukawaite watoto kwa miaka, lakini kwa kikazi wanafanya kazi. Wanafanya kazi. Labda tu kusema ni wachache. Na kama ni wachache, ningewaomba tu wafanye kampeni kwa vijana wale wa zone 14, wakiwa na uaminifu na upendo wanaweza wakaendeleze TV. Sio kusema si, yani wakienda sio kufungwa kwa kambi. Sio kufungwa kwa kambi. Kambi bado ipo na vijana wengi wapo na kambi inatiririka, wakimbizi wanaingia. Huyo akienda mwingine anaingia. Ni hilo tu.
Mimi kama mimi Mwagasombe na mimi hapa na Mwagasombe, na mimi nataka niondoke, nataka kuondoka na Mwagasombe na nataka kuondoka, na swala hilo itakuwa ngumu sana kusema kwamba TV ibaki na watu wengine wa nje tofauti na sisi. Je, mtaaminiaje mioyo ya watu? Moyo wake sio moyo wako, na mtu anaonekana kwa matendo. Na pia kusana njaa inatumiza sana hapa tulivyo, njaa hivi na wiki mbili naguswa nani, nasikia sana njaa, nalala na njaa, si cha unga si cha mboga, tunalala njaa. Tatote mtu tatotenda tutusaidia na watu ba pembeni wala ntemanga tentu ato bakuli chibele twachuka, ato bakuli emo twachuka itumulalela iyo tumola watu wa pembeni, majirani wale wa mbali, watu wa pembeni. Lakini swala kama hilo, kama sisi, kama wewe mama unagusiaje? Ili ni swala ambalo kweli ni la huzuni sana, na ele kweli, ele kweli. Na hivi mwaka unataka kuisha, tunamaliza mwaka tarehe 31, mwaka ujao tunaanza kesho yake. Kwa hiyo mama kama mama, swala kama hilo unasemaje kwako, kwa upande wako wewe?
Ndio swala la njaa kambini. Swala la njaa kambini sio kigeni. Sio kigeni. Na naweza nikaseme Mungu aliandaa wamoja wapate na wale wenye kupata watusaidie. Mungu aliandaa wamoja wapate na wale wenye kupata watusaidie. Kwa kweli njaa ni kambi mzima. Sasa naweza nikaseme njaa sababu huu unga tuuzoei, unga wa ngano tunaupokea, Tunaita njaa sababu hatuzoei kula unga wa ngano kuwa ugali. Unga wa ngano kusonga ugali hatuuzoei. Tunaukanda chapati na andazi na vyakula hivyo hatuvizoei, tunazoea tu ugali. Na kwa maana hiyo ningeomba tu vile unavyowaambia watusaidie kidogo tupate kupata unga.
Mama kweli mama ni mama. Mama, mama, mama. Uwezo wa kukulipa sina. Kweli mama ni mama. Kweli njaa inatusumbua sana na eneo lile kweli. Yaani sisi kama sisi ineno lano bibi ni mchukuma papa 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 ni mchukuma na tetemeka na njaa. Kwa hiyo mimi kama mimi nimeshukuru kwa kuona Alexander anakula ugali na njungwa njala tena ngela nda. Lakini kwa hiyo mimi ningeomba kwa msaada wenu mnisaidie hata bakuli sorry. Hata kama mmeacha mikate mwenu friji nani mkabati, munirushie mimi, munirushie. Nashukuru sana. Neno la mwisho kwa washabiki wa Alexander TV ni kitu gani ambacho naweza kawaambia ili tufunge kipindi mama?
Ndiyo, washabiki wote wa Alexander TV ninawaambia muzidi kupenda TV Alexander. Si unaona gisi nageuza msemo hapo. Muzidi kupenda TV Alexander, sababu mkiipenda itaendelea. Na ninawaomba mashabiki wote muwe pamoja kwa umoja, pamoja na Alexander TV. Mkiwa kwa upendo itaendelea na mambo mazuri yataonekana.
Na ndio mama yetu mzazi tunamheshimu na tunampenda sana. Mungu mama, Mungu akujalie maisha mema na Mungu aizidi kuwa na wewe. Walisema kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Asante sana. Mimi ni ANDREW FRIENDBOY Mantema Maengwa, nashukuru sana. Asanteni sana. Bye bye.
Alexander TV for professional update.